Mtazamaji wa Wasafi Media, leo tumefika katika kata ya Kishiri, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Ujio wetu katika kata hii ni baada ya wananchi wa kata hii kulalamikia ukosefu wa maji ambao unawakabili kwa muda mrefu. Na hapa Kishiri Center ambapo tumekutana na gati ambalo ni la mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mwanza MUWASA, ambalo kama unavyoliona hapa nyuma likiwa limefungwa na wananchi wengi wanalalamikia kwamba gati hili halitoi maji.
Kwa kweli changamoto ni ya muda mrefu sana huku Kishiri, kwa sababu yani maji yanatoka unakuta hata ni kwa wiki mbili, alafu yanatoka usiku usiku wa manane tumelala, inabidi tuamke saa 6 labda saa 8 za usiku ili kuyapata maji. Kwa kweli inatuathiri pakubwa sana, na unakuta visima ni vichache. Kwa mfano kama kuna kule Kanindo, wote wanashuka wanakuja huku kuchukua maji, na huku maji hayajitoshelezi. Kwa hiyo hizi kero tunaiomba serikali, jamani, tutatulie huku Kishiri. Imekuwa ni kero sana kwa akina mama, na inapelekea hata ndoa zinavunjika, kwa sababu mtu hawezi kuamka saa 6 saa 7. Kuna wanaume wengine sio waelewa. Ina maana unapoamka muda umekwenda, labda kuna wanaume wengine usiku saizi hamna kuamka, unakutana visima vyote vimekauka na maji yameisha.
Hili swala kwa sisi linatutesa mno. Kwa sisi ambao tunakaa na tumeolewa, inakuwa ni ngumu wanaume kuelewa kwamba unaamka asubuhi kwenda usiku huo kwenda kutafuta maji. Kwa hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana na inatutesa kwa kweli. Maji ya bombani unaweza kaambiwa labda uletewa dumu 5 kwa 7,000, dumu 5. Sasa ukiangalia kama kwa siku wewe unatumia maji ndoo 7, ndoo 8, ina maana kwa siku unaweza kutumia maji 9,000 kwa siku moja. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Mara nyingi unakuta tunahangaika visimani kama hivi, maji ya shida. Hapa unakuja mtu umekuja asubuhi sana, lakini mpaka sasa hivi maji hujapata. Umeona, kutokana na hii hali, msongamano mwingi, maji machache, watumiaji ni wengi. Kwa hiyo unatumia muda mwingi kutafuta maji baada ya kufanya shughuli zingine. Tunaomba serikali ijaribu kuongeza, yani maji yawe yanakuja kwa wakati, angalau hata wiki nzima maji yakifuliza wiki nzima kunakuwa na nafuu, lakini maji yatoke mara moja kwa wiki mbili, wiki tatu, afu maji yatoke usiku sana, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo serikali tunaiomba itusaidie kwa hili.
Ni aibu mno ukichukulia Nyamagana kama wilaya kongwe ya mji wa Mwanza kukosa maji. Leo maji yamefika mpaka vijijini, vijiji gani, kila mji kuna maji, hadi umeme hapa hatuna. Tukichukulia tu eneo tu la Mayengera hapa na Kanindo ndio umeme juzi tu ndio wameturekebishia, lakini maana kwamba vijiji ishafika mpaka zui wapi Singida huko. Kwa kweli ni aibu katika wilaya ya Nyamagana ya Mwanza hii.
Nakiri kwamba kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto na hizi zinatokana pia na migao yetu ya maji katika maeneo kadhaa katika jiji letu la Mwanza, nikianzia hapo, lakini pia maeneo mengine tunapokuwa tukitarajia kuweka migao, basi unakuta zinatokea breakdown kama za matengenezo. Kwa mfano juzi tu hapa wiki iliyopita tulikuwa na matengenezo kwenye chanzo chetu cha maji pale, kwa hiyo kidogo tukawa tuna upungufu wa maji, na kwa hiyo hata zile ratiba za migao zikawa zimeathirika. Lakini kwa sasa hivi ratiba zinaenda vizuri, ila kuwa nikizungumzia kwa uhalisia wa eneo la Kishiri na Kanindo kule, ni kweli kuna baadhi ya maeneo hayo ya Kishiri, ya kata ya Kishiri yanapata maji hasa yaliyoko huko chini, na migao yao huwa ipo siku ya kila Jumatatu, Jumatano na Jumamosi. Lakini changamoto kubwa tunaoipata pale ni eneo la Kanindo, hasa katika wale wanaopata maji kutoka katika tenki la Rwanima. Mkandarasi aliyeko site sasa hivi anaitwa Sogea Satom ambaye ni Mfaransa, na yeye tayari ameanza tangu Februari mwaka huu kujenga chanzo cha maji cha Butimba. Na penyewe nafurahi kuambia wananchi wa jiji la Mwanza kwamba serikali, ujenzi huu unagharimu kama bilioni 69. Kwa hiyo tunamshukuru tena rais wetu Mama Samia kwa kuhakikisha kwamba ametoa hizi fedha bilioni 69 kwa ajili ya kujenga mradi wa maji au chanzo cha maji cha Butimba. Kwa hiyo kikishakamilika hiki chanzo, na tunatarajia chanzo hiki kitachukua miezi 24. Ni kwamba kimeanza Februari mwaka huu 2021, na tunatarajia kufikia Februari 2023 chanzo kitakuwa kimeshakamilika. Sasa kikikamilika hiki chanzo, hilo bomba litaungwa mpaka litafikisha maji maeneo ya Sawa kwenye pampu pamoja na wapi na pale kwenye bomba amini kwenye tenki. Na kwa hiyo wananchi wa maeneo yote ya Kishiri yale sasa watapata ufumbuzi wa kudumu.